Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo au tuseme kuanzia jana, ulimwengu umepata mshtuko mkubwa, hasa Marekani na Israel. Na sababu ya mshtuko huu ni kuwa imedhihirika na imethibitika kuwa Irani ina nyuklia. Umepataje nyuklia Irani? Vyombo huru vya habari vinasema Irani imepewa makombora 500 na Korea ya Kaskazini kwa ajili ya kujihami, makombora 500, na wanasema kuwa mipango hii ilifanyika katika njia ya siri kubwa sana, na makombora hayo hivi ni ya kisasa na yanakwenda umbali wa kilomita 15,000. Maana yake yanaweza kufika mahali popote duniani, na yametengenezwa katika utaalamu wa hali ya juu kiasi ambacho hakuna namna ya kuweza kuyazuia. Ni habari ndefu na mimi nimesikiliza mara mbili mtaalamu akieleza, na hapa mimi siwezi kuyarudia yale, lakini nitaleta hili tu kama mwendelezo wa vipindi vyangu kuhusu vita vya Irani. Vita vya Irani, Wamarekani na Wayahudi wamewapiga wa Irani kuwa wakisema kuwazuia wasiwe na nguvu za nyuklia. Na hili jambo hakika lilipoanza lilianza kwa sura ya kutisha sana, kwa sababu Irani kushambuliwa na mataifa haya makubwa mawili yenye nguvu za kijeshi ni jambo ambalo liliwatia simanzi watu wengi, wakaona huu ndio mwisho wa Irani. Sasa Irani leo inasemekana wameshakuwa watu wa nyuklia na wana makombora 500 chini ya ardhi, muda wowote yanaweza yakapigwa kulipiza kisasi. Kwa hakika si jambo ambalo mtu yoyote anaweza kulifurahia, si jambo la mtu kulifurahia ama kalizungumza kwa shingo imetoa. Lakini hebu turejee nyuma katika ile swala la nyuklia na matumizi yake. Kama mtakumbuka, mtazamaji wangu, kipindi cha mwisho nilieleza kuwa katika vita vya Yom Kippur Wayahudi walikuwa wanashindwa vita vile, na Wamarekani kupitia Henry Kissinger alikuwa waziri wao wa mambo ya nchi za nje, alifika Cairo kuzungumza na Anwar Sadat kumshawishi awache vita na kumhakikishia chuo kuwa akisimamisha vita hivyo vikisha, wao watahakikisha kuwa ile Sinai yote ambayo ilikuwa imetekwa katika vita vya mwaka 67 maarufu kwa vita vya siku sita, jangwa lote lile litarejeshwa kwa Misri, na lau kama ukikaidi, basi Marekani itaingia upande wa Israeli kuwasaidia. Lakini hakueleza kwa kirefu ilikuwaje kuwa imefikia hali ile. Rafiki yangu nishamweleza hapa, ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu maisha yake yote Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na kafanya kazi Umoja wa Mataifa Geneva na New York.
Majuzi tu hapa ameniletea taarifa nyingine, anasema kuwa ilifikia hali kuwa wenyewe Waisraeli washajua kama vita hivi wanashindwa na nchi inatekwa, kwa sababu baina ya Tel Aviv na vifaru vya Anwar Sadati palikuwa hakuna chochote cha kuzuia. Wao watafanya nini? Wanasema Moshe Dayan ambaye alikuwa ndio waziri wa ulinzi wa Israel alikwenda kwa Golda Meir. Huyu mama ndio alikuwa waziri mkuu wakati ule, akamwambia kuwa nchi inatekwa kwa mara ya tatu katika historia ya taifa la Kiyahudi. Hatuna la kufanya isipokuwa njia moja tu. Sisi hapa tegemeo letu ni kupiga nyuklia, kutumia bomu la nyuklia. Na ananifahamisha huyu saibu wangu, anasema kuwa na walichagua miji miwili kuwa wataipiga, na ndege za kurusha mabomu hayo zikatayarishwa na kila kitu kilikuwa kimekaa tayari. Kilichobakia ni ile amri tu, nendeni mkapige. Na walichagua kupiga Cairo na Damascus, Syria, mji mkubwa Syria wa Hafidh al-Assad, na Misri, Cairo kwa Anwar Sadat. Mimi nimefika Cairo, sikueleza na mara nyingi tu. Cairo mjini pale wakati wa mchana ni watu milioni 16, na hiyo nakupa hesabu ya zaidi ya miaka 30 ambayo mimi nimekuwa huko. Watu ni milioni 16 mchana, lakini ikifika usiku watu wanarudi kutoka makazini na kwa majumbani mwao katika vijiji vyao, miji ya pembeni, watu wabakia kuwa milioni 8. Unaweza kufikiri ingekuwaje kama Israel wangepiga nyuklia katika hiyo miji miwili? Na sio miji miwili tu, kuwa nyuklia ikipigwa haikai mahali pamoja, ina hulka ya kusambaa. Lakini hii wanasema ni katika siri kubwa sana ambazo ziliwekwa duniani, mahali pachache sana, na hakuna mahali popote utakapoweza kuona wewe katika maandishi kwa hii. Wanasema watu wamefanya utafiti mwingi utakulijua hili, lakini kote wanapita juu juu tu. Ule uhakika hasa wa kuona mali paandikwa na amri iliyotolewa haujapata kuonekana, lakini inathibitika kuwa Israeli iliamua kutumia nyuklia kujihami. Sasa leo wachambuzi ambao nimeusikiliza jana na leo asubuhi wanasema kwa hivi sasa Wairani kuwa na nguvu za nyuklia ambazo hata kama watataka Wayahudi na Wamarekani kuzuia hawataweza, kwa sababu hakuna anayejua haya makombora yamewekwa sehemu gani, na wao wamefanya kitendawili kile kile ambacho Wayahudi wakitumia siku zote. Je, haya makombora yamebeba na nyuklia ama ya kubeba? Lakini wengi wanasema haiwezekani katika hali hii iliyofikia kuwa utatolewa msaada kutoka Korea ya Kaskazini, nchi ambayo nayo ilikuwa imekuwa vizuizi na Marekani. Watu hao wawili wasaidiane katika hali ya juu kabisa, na inasemekana na wengi wanaamini kuwa Iran imepewa nyuklia. Kwa hiyo lile ambalo walikuwa wakiliogopa Marekani na Wayahudi na ambalo hawakuwa nalo au hawakuwa na nyuklia, Irani kwa njia ya ajabu sana, ghafla, katika katikati ya vita, wanaambiwa kuwa Irani sasa hivi imeshapata nyuklia. Nini maana yake hii? Ni kuwa wanaweza sasa wakajilinda kwa katika hali ya juu kabisa, na kuwa ule manake monopoly, sijui kwa Kiswahili nitasemaje, ile kuwa sasa wanaweza wakapigwa tu ovyo na Wayahudi karibu nchi yao, lile jambo lishatoweka. Ni wao tu kurudisha mara moja tu, ikawa jibu limefika. Lakini Wairani washasema kuwa sisi hatutafuti nguvu ya nuklia kwa sababu ya mapigano, kwa sababu ya vita, ni kwa sababu maendeleo ya nchi yetu tu, hakuna zaidi ya hapo. Sasa nilipenda kuwa wasikilizaji wangu nikuelezeni hili mpate kulijua, lakini raha zaidi ni kuwa ungewasikia wataalamu wanavyoeleza hali ya sasa hivi ya dunia na hasa pale Mashariki ya Kati ilivyo ghafla, ilivyobadilika bila ya kutegemea, kwa njia ya ajabu kabisa ambayo hakuna mtu hata kwa mbali aliwaza itakuwa hivi, kuwa sasa hivi Irani ishapata uwezo wa kuilinda nchi yake bila wasiwasi wowote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.